Refresh.
And on to the next one, Jumalokole amestep in kwenye Refresh leo kutoa kidogo ya moyoni. As we all know, Lokole ni miongoni mwa watu maarufu mitandaoni. Page yake inaongoza kwa kuchambua matukio mengi sana yanayotokea hapa town, and straight up moja kati ya tukio lililotokea juzi kati ni kuhusu Hamisa Mobetto pamoja na Tahia. Of course siwezi kuacha kukuuliza hili swali. Hamisa Mobetto na Tahia waliingia kwenye misunderstanding fulani vya kuchukulia na boyfriend and stuff like that. Mambo mengi sana yaliendelea kwenye mitandaoni. Na Juma ni moja kati ya watu ambao mlionekana kuwa side ya Tahia na kumtetea. Na labda utueleze kwa upande wako ni kipi ambacho unafahamu kwenye issue hii, and also na ni kipi ambacho kimekuaminisha kwamba Tahia is innocent.
Hamisa mwizi wa ume za watu anajulikana. Hiyo kasumba yake, hiyo kasumba hanayo. Miaka nenda miaka rudi. Naweza nikasema tukirudisha file nyuma, miaka ya nyuma, ameshamchukulia. Kama aliweza kuishi na Wema ndani na akawa bado anatembea na Diamond. Umenielewa? Baada ya hapo sasa huyo sio mtu tena. Akamchukua Zari, alikuwa na Diamond, akaenda kuzaa na Diamond. Umenielewa? Kwa hiyo bado imejirudia tena kwa Tahia. Tahia yule alikuwa boyfriend wake, walikuwa wanaelekea kwenye maisha mengine. Pika pakua ni nusu ya umume na umke. Umenielewa? Umeenda kumchukua ni mwizi tayari. Kwa hiyo la siwezi kukutetea wewe. Ingekuwa upande wa Hamisa kafanyiwa hivyo, ningekuwa upande wa Hamisa. Mimi sipendi unafiki. Kwa hiyo Hamisa amekosea, kamchukulia mwenzie mume wake mtarajiwa. Lazima niwe upande wa Tahia.
Na unajua page yako inaweza ikachangia wewe kupata marafiki and at the same time maadui wengi zaidi. Hii ni honest tunaongea. Hauhofii hii inaweza ikakucost somehow, especially kwenye upande wa biashara zako, kutokana na watu wanaweza kaanza kukuchukia and not support you kwenye your business?
Ha! Mimi kwanza nataka mimi kupendwa pendwa sitendi. Unajua kupendwa napo, ukipendwa sana nao unakuwa unafiki. Ehe, mimi ukinipenda nipende, usiponipenda pia potelea mbali, lakini la kwangu nalifanya linaenda. Kwa nini nisiseme ukweli? Mimi nasema ukweli. Mimi ni mbea wa ukweli. Mimi ni mnyambuzi wa ukweli, sio mnyambuzi mnyambuzi. Kwa hiyo mimi hata nisipopendwa I don't care.
But also tulikuona kwenye moja kati ya clips na picha on Instagram ukiwa kuko nyumbani kwa Diamond Platnumz pamoja na familia yake plus girlfriend wake Tanasha, ambaye pia ulipata nafasi ya kupiga naye picha and stuff like that. Now kama ukipewa nafasi kuweza kumzungumzia Tanasha ni mtu wa aina gani, unaweza ukamzungumziaje?
Tanasha kwa muda mfupi niliomuona na nilokaa nao, very, yani akili yake iko vizuri, ana upendo kwa watoto, anajua kupika na mimi ninavyopenda kula. Eish, alinikosha, anajua kupika. Cha Diamond achanganyikiwe bwana, asahau kule alipotoka. Acha pale kafika. Yaani kama kufika, mwache apumzishe nafsi sasa. Kapata mtoto mzuri mdogo mdogo. Ana mwendo vizuri. Akikaa kila baada ya dakika 5 lazima Tanasha aje amjulie hali mpenzi wake. D mwenyewe amuita D, D, are you okay? Nani sasa hivi unampata? Maana ukikaa baada ya dakika 5 hivi msichana wa kibongo atakwambia baby nataka hela ya vocha 10,000. Ah, maisha gani? Acha pumzike pale.
Alafu hivi una girlfriend?
Ah, wa nini? Wa nini? Joto lote la Dar es Salaam, ma girlfriend wa kazi gani bwana? Ukiwa una hamu unaenda kumalizana huko mbele kwa mbele, ukirudi unapumzika. Basi maisha yanaendelea.
Oh, okay. And cha mwisho labda tufahamu ni faida gani ambayo unapata kutoka kwenye page yako?
Mimi kwanza nina page mbili. Hiyo nyingine private page. Na wengi kubwa zaidi, tofauti na hii, ni kubwa kuliko hii. Wengi hawajui. Page zangu zimekuwa zinaniingizia pesa. Kwa mwezi kwenye page moja naingiza milioni 3. Kwa mwezi, kwa matangazo, kukuza akaunti za watu, kubrand vitu vya watu, milioni 3 kwa mwezi. Sasa kwa nini nisineemeke na umbea? Kwa nini nisinawili na umbea? Kwa nini niache umbea? Wakati unanilipa, umbea unalipa. Mambo mengi muda tu mchache, lakini umbea mwingi mno za Dar es Salaam. Acha tu uendelee. Alafu unaniambia niache umbea? Siwezi. Siwezi. Mimi hata la kwangu likinifika, najiweka mwenyewe. Mimi hata nikichambwa najiweka kwamba hapa nimepatikana. Ndio la ya umbea, sio kila siku wasodoe wenzio, na wewe ya kwako ikifika jiweke kwamba hapa kweli.
Refresh.